Jitoa kwa ajili ya Bwana. Nguvu zako, ari yako. Kuna hapa kwa Marko 12:30 hajaongelea akili, lakini sehemu zingine za Injili amesema na kwa akili zako. Kama una akili, kama unafaulu sana shuleni, basi usitumie kwa ajili ya Mungu. Kuna watu wanafikiri hata hapo ipo sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nguvu zako zote. Kuna watu wanatumia nguvu kwa mambo ya shetani. Usitumie huko, tumie kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Tumia kwa ajili ya Bwana, mtumikie Mungu. Kuna mwingine anasema, hey, hii shepu ndio ya kufagia kanisani. Shindwa na shepu wewe. Umepachikwa maudongo, ukapuliziwa pumzi, na huyo aliyekupulizia ndo unamlingia. Shindwa katika jina la Yesu. Hiyo shepu inaweza ikaondoka siku moja tu. Hamna mtu hapo tena. Tena ndo kama ulikuwa usali ndo wale pale menya na cheke cheke pale menya na Lord. Walikujua, lakini kuna faida gani? Hauna kitu wewe. Bora ungewekeza kwa Bwana hizo nguvu zako. Vijana, Biblia inasema nimewaandikieni kwa sababu mnazo nguvu, sio nguvu za ubausa wenu, sio nguvu za uasherati, sio nguvu za mambo ya wizi, kubaka na kupora vitu vya watu. Nguvu anazozizungumza ni nguvu za Mungu. Bwana atusaidie kanisa la Mungu. Haleluya. Niliangalia clip moja, wale wanaofikiri kwamba kwa Mungu pengine ni kwa watu wa chini. Hapana. Clip ile inaonyesha, inafundisha sana. Kuna binti mmoja alikuwa anafanya usafi kanisani, piga deki, piga deki, anafanya. Mtu mmoja akaja pale, kijana amevaa tumiwani twake na katai kake, si kaliko kachoka choka, na nguo kake kama na yeye ni mtu mmoja na ananing'iniza kafunguo kagari kake, si kakorora kako huko nje, ananing'iniza hivi kumtishia yule binti, anamwambia asimame kidogo aache kufanya usafi. Yule binti anajaribu kuwa busy, lakini akaona hivyo amsikilize. Akawa anamtongoza kwamba anaweza yeye akamboreshea maisha, na anasema anaweza akamsaidia. Akamwomba business card yake. Yule binti akatoka pale kwenye deki akakimbia kwenda kuchukua kwenye gari. Ile gari yake yenyewe ni ya thamani ya magari ya kiserikali ya mawaziri. Ndo anachukua business card pale. Anakuja, maana anatembea sasa, viatu alikuwa hajavaa muda huo, anaenda ampe yule mkaka, yule kipanga, yule mwizi wa nafsi ya mtu, akampa, this is my business card. Yule kijana akasema, oh, akashtuka, oh, si amesoma pale, are you? Ni wewe? Akasema ndio. Yaani cheo chake alichonacho yule binti ni cheo kikubwa sana sana, na maisha yake ni mazuri. Kwanza that car, akasema ile gari, anasema ile gari ni ya kwangu. Oh, na kale kagari kake angetamani akafiche sasa. Sasa akauliza, kwa nini unafanya hivi? Akasema I'm serving to God. Ninatumika kwa Bwana. Hakuna mkubwa kwa Bwana. Hata kama mimi ni sio, lakini ninatumika kwa Bwana. Kwa Mungu wote tuko chini. We are the same. Bwana Yesu asifiwe. Aliondoka bila kutoka, nitakusema aliaga bila kutoka. Bwana atusaidie sana. Kuna mtu mwingine amethamanisha kazi ya Mungu kwamba ni ya watu wa chini, na kuambia ushindwe katika jina la Yesu. Anafikiri kufagia ni kwa watu wasiosoma, ushindwe katika jina la Yesu. Mtu Aliyejitambua yeye ni nani mbele za Bwana, anampenda Mungu kwa nguvu zake zote. Baada ya kufanya vitu vyake, angefanyia Mungu kazi, angejitoa kwa Mungu. Haleluya! Wewe unayemfanyia Mungu kazi, fanya kama kwa Bwana. Usiangalie mtu anakuangalia, usiangalie mtu anakusifu, usiangalie mtu anakuonaje, ila ufanye kana kwamba unafanya kwa Bwana. Maana anasema umpende Mungu kwa nguvu zako zote, na nguvu zinahusisha mwili wako. Haleluya! Zinahusisha coverings zako. Ndio hata ninyi mnaoimba mnamtumikia Mungu, imbeni sana. Kama kuna mtu anafikiri uimbaji ni kwa watu waliokosa kazi, atakuja agundue kwamba ameharibikiwa yeye akifika mbinguni. Hey, ndio kule hakuna staff, wote wanainama, wanainuka mbele za Bwana, wanasujudu. Malaika wenye uhai wane, maserafi, makerubi, wote wanazungukwa, wanamzunguka Mungu kwa sifa. Na sisi tukifika tutapokelewa na wimbo mpya. Mahubiri ni hapa, hakuna mahubiri mbinguni, hakuna mahubiri mbinguni, hamna, ni sifa. Haleluya! Ninaongelea juu ya kumpenda Mungu kwa nguvu zako zote, na nimesema kumpenda Mungu kunahusiana na kutoa. Ili Mungu ajue unampenda, anataka aone kiwango cha vile unavyojitoa. Mungu alimjaribu Ibrahim ajue moyo wake kama Ibrahim anampenda Mungu pale alipomwambia amtoe Isaka. Mungu baadaye akagundua kumbe Ibrahimu anampenda Mungu kuliko Isaka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Hebu niishie hapo tu kwa kusema hayo kwamba unapaswa kutoa sadaka inayomgusa nani? Mungu. Na mwisho pale amesema kwa akili zako, kumbe akili uitumie kwa Bwana. Hata wakati mwingine tunasema juu ya kumtumikia Mungu, kuna mtu anafikiri kumtumikia Mungu ni kwa watu waliokosa kazi. Hapana. Ni kwa watu waliofeli form 4. Hapana. Haleluya. Mungu anataka hata huyo mtoto wako mwenye akili amtumikie Mungu. Hata wewe kama una akili umtumikie Mungu. Haleluya. Kwa maana kuna watu wengine watoto wao walifaulu vizuri shule. Wanaposema baba, mimi nina wito wa kumtumikia Mungu, anasema mwana ngano pepo tasi tupate mshahara. Ungefanya kwanza kazi ili tupate maisha yetu, utusaidie. Wewe ushindwa wewe mzazi, katika jina la Yesu. Mungu sio Mungu wa vitu vya ziada. Kwa akili zako zote pende Mungu, na hiyo uitumie kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Maliza kwa hiyo Warumi 12 mstari wa kwanza. Anasema hivi, wewe andika tu, usisome. Anasema itoeni miili yenu kwa Warumi 12:1. Hiyo dhabihu, maana ndio Mungu anaofanya nini? Anapendezwa. Kwa hiyo tumesema kama mtu unasema huna kitu unachomiliki, mwili wako ni dhabihu bora mbele za Bwana. Amen. Hiyo iwe ya kwanza kuitoa kwa Bwana. Ukianzia hapo ukampenda kwa roho, moyo wako wote, roho yako yote, nguvu zako, akili zako zote, huo mwili ambao ni dhabihu, ni sadaka, dhabihu takatifu mbele za Bwana, wewe utakuwa tayari umetoa sadaka inayompendeza Mungu ya kwanza, kwa sababu vitu vingine vyote vinaanzia kwa wewe kwanza. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukimpenda Mungu Kwa huo mwili wako ukijitoa kwa Bwana, huo mwili wako utoe sadaka. Sine nikwambieje ili useme sasa natoa? Sine, hebu sema moyoni mwako, sema na utoa mwili wangu e Bwana,
Nautoa mwili wangu e Bwana, uwe sadaka mbele zako, maana ndiyo sadaka unayopendezwa nayo.
uwe sadaka mbele zako, maana ndiyo sadaka unaopendezwa nayo. Nisaidie Mungu kujitoa kwako, katika jina la Yesu, amen.
Nisaidie Mungu kujitoa kwako, katika jina la Yesu, Amen.